Kufuatia ushindani mkubwa wa nchi zitakazopendelea kuwa mwenyeji wa mkutano wa 13 wa taasisi ya Girl Guide bara la Afrika. Mchuano huu ulifanyika mwaka 2019 na Tanzania Girl Guide Association ilikuwa ni mmoja walioomba kuhost mkutano huu. Tanzania kupitia Girl Guide iliibuka mshindi na ndio mwenyeji na mratibu wa mkutano ambao ni mkutano wa kikatiba unaotarajiwa kufanyika kuanzia tarehe 22 hadi tarehe 26 mwezi Agosti mwaka 2022. Mkutano huu unatarajia kukutanisha wajumbe wa taasisi za guiding kutoka nchi 33 za bara la Afrika ikiwa ni pamoja na Angola, Burundi, Rwanda, Zimbabwe, Malawi, Uganda, Kenya, Madagascar, Afrika ya Kusini, Nigeria, Ghana, Benin, Botswana, Burkina Faso, Cameroon, Central Africa Republic, Chad, Congo, DRC, Gambia, Guinea, Ivory Coast, Lesotho, Liberia, Mauritius, Namibia, Niger, Senegal, Sierra Leone, Sudani Kusini, Swaziland na Togo. Na kauli mbiu ya mkutano huu wa 13 wa kanda ya Afrika ni tustawi pamoja, rudisha mustakabali wa bara la Afrika kwa kutumia maarifa, ujuzi na vipaji vya wanawake na vijana. Ndugu wanahabari, lengo la mkutano huu ni pamoja na kutathmini hatua tulizopiga kwa miaka 3 iliyopita, kutathmini changamoto na mafunzo yaliyotokana na janga la Uviko 19, kuweka mikakati mipya na kuchagua uongozi wa kipindi kingine cha miaka 3 kuanzia sasa. Kwetu sisi Tanzania Girl Guide Association, mkutano huu ni nafasi ya kuona na kujifunza kutoka kwa nchi nyingine namna ambavyo wanaendesha shughuli zao za guiding, lakini pia ni sehemu ya kukuza ufanisi na utendaji wa chama, kwani kuleta kundi la watu zaidi ya 120 nchini si kazi nyepesi. Sambamba na ajenda ya mkutano, kutakuwa na hafla za ufunguzi, kufunga na usiku wa utamaduni. Hafla ya ufunguzi itafanyika tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 2022.
Na siku hiyo ya ufunguzi tutakuwa na banda letu ambalo litaenda kuonyesha kazi mbalimbali tunazozifanya sisi kama taasisi, ikiwa ni pamoja na shughuli za masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Tutatengeneza vitu mbalimbali vinavyoonyesha utunzaji wa mazingira na kuhamasisha utunzaji wa mazingira kama vifaa vya plastiki ambavyo tumekuwa tumevi recycle, lakini pia tunakwenda kuonyesha kazi zinazohusiana na mafunzo ya hedhi salama. Tunatengeneza hizi pedi ambazo huwa tunaziita reusable, ambapo binti anaweza kazitumia zaidi ya mara moja. Lakini pia tunakwenda kuonyesha kazi zinazohusiana na mafunzo ya lishe ambayo tunatoa kwa wanachama wetu. Hivyo tutakwenda kuonyesha tunaita sisi sahani ya upinde wa mvua. Lakini pia tunakwenda kuonyesha kazi nyingine za skauti kwa ujumla wake. Kutakuwa na yale mahema ambayo tunayatengeneza tukiwa kambini, kutakuwa na vile vichanja na vyenyewe pia tutavionyesha siku hiyo na kuonyesha umma kwa ujumla kwamba binti au mwanamke anapokuwa ni Girl Guide basi anapata mafunzo yale ya scout, lakini pia anapata mafunzo ya masuala mtambuka kwa ujumla wake.